Hello, habari. Karibu katika sehemu ya 17 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer, yani muuaji anayetabasamu. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Binti Messi akiwa katika chumba cha mateso alianza kuandika historia nzima ya jinsi alivyokutana na Adriano. Na baada ya kukamilisha na kuhitimisha maelezo yake, Messi akaitua kalamu mezani. Basi Inspekta Kapili alimtazama kwa jicho kali, akaizungusha karatasi ile ili apate kuyaona maelezo aliyoyaandika binti huyo. Hatimaye akaikunja, kisha akatokomea gizani huku akimwacha Messi akilia machozi ya uchungu. Muda mfupi baadaye, Inspekta Kapili na mrembo Lilian pamoja na dereva wake walikuwa kwenye chumba chenye mwanga mkali wa taa. Haya ndiyo maelezo yake, sina shaka kama atakuwa ameamua kudanganya, alisema Inspekta Kapili. Akatazama saa yake ya mkononi akakuta tayari mshale wa saa unasoma saa 7 kasorobo usiku. Lakini kuna jambo nilitaka kujua, Lilian alisema. Inspekta Kapili akamuuliza, jambo gani? Akasema, kama unakumbuka vizuri, yule binti alisema kuwa Adriano alikuwa akifanya kazi ya sanaa, kazi ambayo ilimuingizia kipato ambacho kilimwezesha kumlea yeye na mama yake ambaye ni mgonjwa. Sasa nilikuwa nataka kujua ugonjwa gani ambao alikuwa anaumwa mama yake? Alijibu Lilian, wala hakutaka kusema kwa nini alitaka kujua ugonjwa aliokuwa akiumwa mama yake Adriano, ingawa ukweli ni kwamba alitaka kujua ukweli kama kweli ugonjwa aliokuwa akiumwa yule mama ndio ule ule aliokuwa akiumwa mama yake Andrew. Basi aamini kwamba Andrew na Adriano ni mtu mmoja. Lakini Inspekta Kapili alikataa kurudi ndani ya chumba kile alichomwacha. Akamwambia kuwa kesho kukipambazuka atakwenda kumuuliza, lakini kwa muda huo anahitaji kurudi nyumbani kuiona familia yake. Akadai kuwa mkewe na yeye ni mgonjwa. Basi wote waliagana, mlinzi na yeye aliyekuwa analinda jumba hilo alikabidhiwa jukumu la kuangalia usalama zaidi kwa kuwa wamemwacha mtu wao humo ndani, yani Messi. Sasa kila mmoja alishika 50 zake. Wakati huo huo, Andrew huku upande wa pili sasa alikuwa ameshakamilisha michoro yake pale aliyokuwa anawachorea wale wavulana wawili. Alikabidhiwa nao vijana hao wakaridhika nayo. Hawakutegemea kama mtu huyu ambaye kwanza walimdharau angeweza kuchora michoro mizuri namna hiyo. Walimpa pesa kidogo kwa sababu hiyo ndio waliokuwa nayo, na yeye kwa sababu alikuwa na njaa akawa tayari kupokea kiasi hicho. Akatokomea zake huyo, hakutaka kuendelea kubaki kwenye mazingira hayo ili asije kushtukiwa ikawa balaa upande wake. Basi upande mwingine, simu ya Lilian iliita mfululizo. Alipoitazama aliona Inspekta Kapili ndiye aliyekuwa anampigia. Upesi akapokea. Madam, nafikiri kesho zoezi letu linakwenda kufika tamati. Kwa hiyo itapendeza sana kama utakuja na lile dau tulilokubaliana ili kila mmoja ashike 50 zake. Aliongea huyo Inspekta Kapili mara baada ya Lilian kupokea simu. Lilian akamtoa wasiwasi tena, akajigamba yeye kwake pesa wala si tatizo. Ni maneno ambayo Inspekta Kapili alimfanya angue kicheko. Hiyo ilikuwa ni furaha isiyo na mfano iliyotawala moyo wake, kwani alijua fika anakwenda kuoga mapesa kutoka kwa binti huyo mrembo, mtoto wa pekee wa milionea mzee Emerson. Lakini sekunde chache baada ya kumaliza kuongea na Lilian, ghafla gari lile taksi ambayo alikuwa anaitumia mwanzo mpaka mwisho wa tukio la kumteka Messi ikakanyaga breki. Akapangua gia dereva yule sambamba na kuliegesha gari hilo kando ya barabara. Kuna tatizo? Inspekta Kapili akamuuliza kwa hamaki kubwa. Akasema ndiyo, pancha. Lakini usiwe na wasiwasi, nina tairi la akiba. Kuna kwenye buti kule, kwa hiyo kama dakika 5 tu ninabadilisha hapa, kisha tutaendelea na safari. Alijibu dereva huyo, kisha akafungua mlango, akateremka kwenye gari. Wakati huo Inspekta Kapili alilaani kitendo hicho, ndipo alipombidi na yeye sasa ashuke kwenye gari kwa lengo la kumsaidia ili zoezi liishe haraka, kwani muda ulikuwa umeenda sana. Vile vile mazingira hayo ya pale aliyahofia kutokuwa na salama. Lakini alipozunguka nyuma ya gari hilo alikoelekea dereva wake, ghafla alikuta mwili wa dereva umetenganishwa na kichwa.
Kiwiliwili peke yake na kichwa peke yake. Kitendo cha sekunde tu tangu ajibu swali hilo alilomuuliza. Jamani, huyo ni nani? Basi Inspekta Kapili alipigwa na bumbuazi, alishtuka vibaya mno na mauaji hayo ya kikatili ambayo yametokea muda mfupi tu uliopita. Alitupa macho yake kutazama huku na kule, alitazama kila upande huku akihema haraka haraka. Wakati huo magari kando yake yakimpita kwa kasi. Alitamani kumwona aliyefanya unyama huo zaidi, akafikiri, akaamini kuwa yupo hatarini kupoteza maisha yake na yeye. Ndipo hapo alipochomoa bastola yake akaikoki, akawa tayari kukabiliana na mtu yeyote atakayejitokeza kutaka kumdhuru. Kwa mwendo wa wasiwasi, wakati huo akiendelea kutazama kila upande huku akidhamiria kumpasua kichwa yeyote atakayemtilia shaka. Basi alipoikaribia barabara alipunga mkono wa kusimamisha gari kila iliyokuwa inampita, lakini hakuna aliyeshughulika naye zaidi ya gari kama 10 hivi zilimpita. Ila mwishowe kuna gari moja hivi ilisimama. Ile gari ilikuwa ni taksi ambayo ilifanana mstari kama taksi ile iliyopata hitilafu pale mahali pale. Basi dereva wa taksi ile aliteremsha kioo. Muda huo huo Inspekta Kapili na yeye akafika akamsalimia huku akiwa na wasiwasi tele. Baada ya salamu hiyo akamtaka amfikishe mahali ambapo aliona itakuwa rahisi yeye kufika nyumbani kwake, lakini dereva huyo akaweka ngumu. Akataka kwanza kujua yuko wapi dereva mwenzake. Akaenda mbali zaidi kutaka kujua sababu iliyopelekea taksi hiyo kuwepo sehemu hiyo. Kwa sababu nikiyatazama haya mazingira na muonekano wako ulivyo, nahisi kuna kitu kimetokea hapa. Kwa hiyo sijasimama hapa kwa lengo la kukupatia lifti, ila kilichonifanya nisimame ni baada ya kuona gari la mwenzangu lipo sehemu hii. Tafadhali, naomba uniambie dereva wa hii taksi yuko wapi? Itakuwa vigumu kukuelewa kirahisi wakati kila mmoja huko maskani tulikotoka anajua fika wewe ndio uliye mkodi. Alifoka dereva huyu aliyesimama hivi punde. Basi Inspekta Kapili akamwambia, hivi unapata wapi mamlaka ya kubishana na serikali? Inspekta Kapili kamuuliza kwa jazba. Akasema, unakosa nidhamu kwa jeshi la polisi bwana mdogo. Nimeshakwambia nifungulie mlango, kila kitu nitakwambia. Sasa kwa nini hutaki kunielewa? Aliongeza kusema. Basi muda huo huo dereva huyo akafungua mlango wa gari lake kwa lengo la kwenda kuchungulia kwenye gari lile kama ataweza kumwona dereva mwenzake, ikiwezekana ajue nini ambacho kimemkuta. Lakini nafasi hiyo Inspekta Kapili akaitumia. Alimpiga risasi mbili za kichwani, kisha akazama kwenye gari akawasha ili atoweke. Ila cha ajabu gari hilo halikuwaka. Pindi anaendelea kuhangaika, ghafla macho yake akatua kwenye kioo cha pembeni, kwenye ile saiti mira sasa. Akapata kumwona mtu aliyevaa koti kubwa jeusi, usoni akiwa na maski nyeusi pia. Alimwona mtu huyo akimimina vitu kwenye tanki la mafuta. Hiyo kumbe ndo ilikuwa ndo sababu iliyopelekea gari hilo kugoma kuwaka. Basi kitendo cha haraka sana, Inspekta Kapili akachungulia nje akamfyatulia risasi, lakini mwamba huyu aliyeonekana kufanya jambo kwenye tanki akawa mwepesi kuzikwepa zile risasi zile kwa kukimbia nyuma ya gari, kitendo ambacho kilimfanya Inspekta Kapili kujitoa muhanga. Aliteremka kwenye gari upesi ili kukabiliana naye. Alimpania vilivyo, ila kabla hajafanya mashambulizi lolote alipigwa risasi ya bega la mkono ule aliokuwa ameshika bastola, ambapo sasa ile bastola na yenyewe ilianguka. Basi alipotaka kuifuata na mkono wa pili ili aendelee kupambana naye, alipigwa risasi ya kifua. Hapo Inspekta Kapili alipokosa namna ya kujitetea sasa, alianguka chini, muuaji akamfuata kisha akamkata ulimi kabla haujapotelea ndani. Kwisha kufanya umafia huo, mwamba akatokomea zake, huku akiacha eneo hilo likigubikwa na harufu ya damu. Basi muda mfupi baada ya kutokea mauaji hayo, huku upande wa pili alionekana mtu akiruka ukuta uliozunguka jumba lile alilokuwa amehifadhiwa mrembo Messi mle ndani, yule aliyekuwa akiandika. Dakika chache tu mtu yule alitua ndani. Mmoja ya walinzi walisikia kishindo, du, mtu ameshuka, ambapo akahisi kuwa kuna adui amevamia eneo lao. Ila kabla hawajamuona alichomwa kisu cha koromeo. Kisha mtu huyo akazama ndani kwa kunyata, huku akiwa makini sana.
Hatimaye alizama kwenye chumba kile alichofungwa Messi. Alimfungua kamba alizofungwa, kisha akambeba akamtoa nje. Tena alipitia getini safari hii. Akatokomea naye kwenye giza totoro lililotanda katika viunga vya mtaa huo. Lakini wakati anakata mitaa, ghafla akajikuta amezungukwa na kundi la watu, na mara moja wakamtaka amshushe chini binti huyo aliyembeba. Wakamuuliza, wewe ni nani na umetoka wapi? Na huyu uliyembeba begani kama furushi la pumba ni nani? Je, hujui kama huu muda hatakiwi raia yoyote kuzurula mtaani? Mtu mmoja alisema huku akimzunguka jamaa huyu aliyembeba Messi. Basi muda mfupi baadaye mtu wa pili akahoji, ina maana tunazungumza na bubu? Nafikiri kipigo ndio kitakachomwezesha aseme ukweli, alisema mtu wa tatu. Lakini kabla jambo hilo halijatekelezwa, mtu wa nne naye akadakia kwa kusema, sisi kama askari shirikishi, kipigo si halali kwa mtu huyo, isipokuwa tufuate misingi ya kisheria inayotakiwa kutekelezwa. Wakasema, sheria gani wakati unaona kabisa mtu huyu fala amebeba mwanadamu? Tena kibaya zaidi anaonekana ni mzima. Yamkini anaenda kumzika huyu. Alipigwa naye huyo aliyepinga hoja hiyo ikawa kama vile haina mashiko. Ndipo ilipobidi sasa waanze kumvagaa kwa virungu. Lakini kabla hajaguswa, alichomoa bastora yake, alipiga risasi tatu angani. Jambo hilo liliwaogopesha askari hao shirikishi. Dakika chache tu baadaye, kila mmoja akatokomea mtaani ambako aliona kutamweka mbali na kifo. Hakika risasi zile ziliwaogopesha mno. Walijua fika yule mtu atakuwa jambazi. Hivyo nao kulingana na aina ya silaha walizokuwa nazo, kwa sababu wao ni walinzi walinzi tu wa nyumba nyumba tu hapo, hawakuwa na silaha kali. Wakaona kamwe hawawezi kabisa kupambana naye, kwa kuwa silaha zao ni kukabiliana na wezi tu, vibaka, wavuta bangi na wazurulaji mtaani. Bundi kwao ni kitu kipya na chenye kuogopesha sana. Mwamba akazidi kuchikichia na mrembo Messi. Punde si punde akatokea barabarani. Usiku ulikuwa mrefu sana, hakuna msaada wowote aliyoupata. Alitazama kulia na kushoto kwake kana kwamba anataka kuvuka barabara, lakini la hasha. Isipokuwa alikuwa akiangalia kama kuna chombo cha usafiri ambacho kipo karibu yake ili aweze kurahisisha dhumuni lake ambalo ni kumkimbiza hospitali ili apate matibabu. Alikuwa amepoteza fahamu huku damu zikimvuja puani. Muda huo huo anga lilitanda wingu jeusi, upepo nao ukavuma kwa hasira. Muda baadaye mvua ikaanza kunyesha na ndivyo ilivyozidi kupelekea magari kwa machache kupita kwenye barabara hiyo. Basi ikabidi jamaa ajitwishe Messi, kisha akaendelea na safari ya kuitafuta hospitali, aidha dispensary atakayoiona mbele yake. Lengo kuu ni binti huyo kupata huduma itakayookoa maisha yake. Basi baada ya mwendo mrefu hatimaye alipata kuiona dispensary. Haraka sana akaisogelea, akazama ndani moja kwa moja, akasema, namtaka nesi mbobezi hapa, alisema jamaa. Nayo sauti ilisikika, ilikuwa sauti ya Andrew, ambapo pia ni sauti ya Adriano. Si mwingine bali alikuwa Moko huyo, ndiye ambaye amepambana mwanzo mwisho mpaka kumfikisha mahali hapo Messi baada ya kufanikiwa kumkomboa kwenye lile jumba alilokuwa amehifadhiwa. Basi mavazi yake, sauti yake ya kibabe aliyoitoa ikawatisha wauguzi wote waliomsikia na kumuona pia. Nipo mimi hapa, nipo. Tafadhali muingize kwenye wodi ya kushoto kwako. Binti mmoja hivi mrembo ambaye ni nesi alinyosha kidole na kusema, mimi ndo nesi mbobezi. Moko akazama ndani ya wodi ile ambayo aliambiwa, akamlaza binti huyo, ikiwa muda huo huo aliingia yule nesi ambaye muda mfupi uliopita amemwambia mwingize kwenye wodi hiyo. Akamuuliza, unaitwa nesi nani? Kwa sauti ya jazba huku akitetemeka, Moko alimuuliza nesi jina lake. Naye akajibu, naitwa Sofia. Sofia, nakuomba sana sana, pambania uhai wake huyu binti. Jitahidi sana kadri uwezavyo, natoka. Nitarudi kesho muda kama huu kumjulia hali. Mtu yeyote atakayekuuliza nani amemleta mahali hapa, mjibu kwamba Wasamaria wema ndio waliomleta. Usinitaje tafadhali, aliongeza kusema Moko huku akionekana kuwa na machale. Nesi Sofia akakubali kwa ishara ya kichwa. Wakati huo huo Moko naye akapiga hatua moja kwa moja kwa lengo la kuondoka. Lakini kabla hajapiga hatua mbili, ghafla alisikia sauti ya king'ora cha gari la polisi.
Muda mfupi baadaye akasikia amri ikimtaka atoke ndani ajisalimishe kabla hatua kali dhidi yake haijachukuliwa. Na zaidi sauti ya juu yenye mamlaka ilipaza ikimhesabia namba 1, 2. Polisi wameizunguka dispensari hiyo. Akaona huu tena msala. Basi akamuuliza yule nesi, "Nesi, kuna mlango wa pili?" Akasema ndiyo, upo, pita korido hii hapa. Alijibiwa swali lake Moko. Bila kupoteza muda, Moko akaambaa kwenye hiyo korido aliyoonyeshwa, akapotelea huko kusikojulikana. Wakati huo huo sasa, askari mmoja alizama ndani. Mtu wa kwanza kumkamata ni Nesi Sofia, ambapo aliwekwa chini na kuulizwa aseme mahali ambapo mtuhumiwa huyo wanayemtafuta yupo. Sasa kwa kuwa Sofia alikuwa muoga sana, hakuweza kuwa mkimya. Alielezea alikopita, kawaelekeza, piteni kwenye korido hiyo, ni mlango wa pili. Alipoutazama kwa makini hakutia neno kamanda huyo, isipokuwa alipiga kipenga. Sasa askari watatu waliteremka kwenye kalandinga huku wakiwa wameambatana na mbwa watatu wakiwa wamevishwa nyororo shingoni. Walisema jambo ambapo walikubaliana kuwatumia mbwa wale kuweza kumpata yule Moko ambaye amepita sehemu hiyo muda mfupi uliopita. Sasa kwa kutumia mbwa hao wenye mafunzo ya kiaskari, haraka sana wakawaongoza, nao wakanusa harufu ya Moko. Wakati huo huku nyuma matibabu ya Messi yakiwa yanaendelea, ambapo hatimaye alifumbua mboni za macho yake. Fahamu zikamrejea. Alishangaa kujikuta yuko hospitali. Alipotazama huku na kule, ghafla mboni za macho yake zikatoa katika uso wa Nesi Sofia. Kwa sauti ambayo aliitoa kwa taabu, alimuuliza amefikaje mahali hapo, lakini Nesi Sofia kumtaja mtu aliyemleta isipokuwa akaona hata nisimtaje. Alimuuliza kuhusu ndugu zake kwa kuwa alitambua fika binti huyo ameletwa na mtu ambaye sio sahihi, ndio maana anasakwa na jeshi la polisi. Sema ukweli, usiogope, kwa kuwa uko hapa kusaidiwa kitabibu, basi sio mbaya ukasaidiwa kupata ndugu zako, alisema Sofia nesi yule, huku akitoka machozi mepesi. Messi alitaja namba za simu za mama yake upesi upesi. Sofia akaziandika kwenye simu yake kisha akapiga. Simu ya mama yake Messi iliita mara moja tu ikapokelewa. Kabla hajasema neno lolote, alisikia mama huyo akilia kwa hisia kali, lakini hata hivyo alimsikilizisha mtu huyo aliyempigia, ambapo alimuuliza nani anayezungumza naye. Nesi Sofia akajitambulisha jina lake na mahali anapopatikana, vile vile aliyesema kile kinachoendelea kwa binti yao. Unaongea na Sofia, mimi ni nesi kutoka Wathesalonike Dispensary. Ni bila shaka naongea na mama Messi. Akasema ndiye yeye, hujakosea, alijibu mama Messi kwa sauti ya kulia. Basi mwanao yuko hapa amelazwa, ameletwa na msamaria mwema ambaye hatukuweza kumtambua kwa haraka, ila mwanao anaonekana ameokolewa katika mazingira magumu, ndio maana amedhoofika. Lakini nikutoe shaka, tunaendelea na matibabu, anaendelea vizuri pia. Kwa hiyo pakikucha asubuhi, panapo majaliwa, fika mara moja. Mama Messi alishusha pumzi ndefu kwanza, hakuamini kile ambacho amekisikia. Mnapatikana wapi? Aliuliza kwa shauku kubwa. Naye Sofia akataja mahali ilipo dispensari yao, kisha akakata simu. Wakati huo huku upande wa pili sasa, mtafutano ulikuwa mkubwa usiku huo. Moko alijikuta akikimbizwa na mbwa watatu kwa mkupuo, huku nyuma akifuatwa na baadhi ya maaskari. Mwamba alichanja mbuga akaruka baadhi ya viunzi. Wakati huo sasa wale askari walipeana taarifa kinachojiri kwa wakati huo katika harakati za kumwinda Moko. Hakikisheni anakamatwa akiwa hai ama akiwa maiti. Tena mkibahatika kumtia nguvuni, basi hakikisheni mnamvunja vunja miguu, mchinjeni kutenganisha kichwa na kiwiliwili. Sauti moja ya kamanda ilisikika ikisema kupitia radio call. Okay kamanda, tumekupata, over over, aliitikia kamanda huyu ambaye alikuwa mstari wa mbele kabisa kuongozana na mbwa wao. Hatimaye akafyatua risasi tatu mfululizo, lakini hakuna risasi hata moja iliyoweza kumkuta Moko. Risasi zile ziliishia kupiga nani tu kutakuta tu za manyumba ambapo mbele yake kule.
ambazo zilipelekea sasa watu wakapata hofu waliomo ndani, hasa wale waliosikia risasi zikirindima. Ilikuwa pata shika nguo kuchanika. Askari nao walipania kula naye sahani moja yule kijana Moko, yani Adriano. Kila alipopita alifuatwa nyuma kwa kasi, huku akishambuliwa kwa nyakati tofauti tofauti, na yeye aliona vyema aingie mitaa ya Uswahilini, ambapo huko akaamini lazima atawapoteza askari hao. Pia ataweza kupata nafasi nzuri sana ya kuwaangamiza wao pamoja na mbwa wao, ambapo wanawasaidia kufanya msako wao kabambe. Basi hatimaye katika mazingira ya kutatanisha, mbwa mmoja alipigwa risasi ya kichwani kisha akaendelea na safari. Walipofika eneo lile alilofia mbwa wao walikuta maiti, ndipo walipotoa taarifa makao makuu kuhusu kifo cha mbwa wao mashuhuri ambaye anafahamika kwa jina la Bobi. Ni moja ya mbwa hatari. Kupitia kifo chake akadhihirisha kuwa Moko amekuwa mtu hatari zaidi na ni changamoto katika jeshi la polisi. Mbaya zaidi, amekuwa anaua askari pamoja na yule raia wa kawaida ambaye atakuwa akifanya nao majukumu kadha wa kadha. Sasa kipi kifanyike? Ina maana hamkuweza kumbahatisha hata kumpiga risasi? Sauti kutoka makao makuu ilihoji baada ya kamanda wao yule kutaka ushauri baada ya kifo cha mbwa Bobi. Tufanyeje mkuu? Yule mkundo akamuuliza, ina maana hamjaweza hata kumpiga risasi? Akasema hapana mkuu, amekuwa mwepesi kuliko kawaida. Basi sawa, endeleeni. Mtaendelea kutupa mrejesho kadri mambo yatakavyokuwa yanazidi kwenda, alihitimisha kamanda huyo. Lakini punde baada ya kusema hayo, huyu kamanda aliyekuwa akifanya mawasiliano makao makuu ghafla alikabwa na kuchomwa kisu mara mbili kifuani. Kama kawaida, muuaji aliyefanya unyama huo alimkata ulimi na kisha kutokomea vichochoroni, huku nyuma akimwacha askari yule akitapatapa, roho yake ikiwa inaacha mwili. Sekunde kadhaa tu alitulia tuli, na huo ndio ukawa mwisho wake. Ameingia kwenye orodha ya watu ambao Adriano amepania kuwaangamiza ili kukidhi hitaji la moyo wake. Asubuhi ilipambazuka. Lilian aliamshwa na mlio wa simu yake ya mkononi. Alikuwa amechoka sana, hivyo upande wake ilikuwa ni kama kero tu ile simu, na namna moja au nyingine akaona ah. Lakini alipotazama simu yake akagundua dereva wake ndiye aliyekuwa anampigia. Aliipokea kwa sauti ya uchovu iliyojaa usingizi ndani yake. Akapokea akasema, yule dereva sasa akasema, najua umelala bosi, kumekucha sasa. Akasema ni kweli, nafikiri kama usingenipigia simu sijui kama ningeamka saa ngapi, alijibu Lilian. Safari hii pole pole usingizi ukitoweka kwenye mboni ya macho yake. Dereva akamwambia, kuna mpya imezuka, alisema dereva huyo na kumfanya Lilian kushtuka. Mpya? Lipi hilo? Aliuliza kwa hamaki akitaka kujua jipya hilo. Akasema mara nyingi mimi hupenda kujisomea habari za magazetini. Kwa hiyo kila siku asubuhi huwa nina gazeti langu pendwa la Msema Kweli ambalo hunipa habari zenye uhakika kabisa. Basi leo nimekutana na kichwa cha habari kikubwa tu na tena kimeambatanisha na picha yako. Kwa kweli nimeshtuka sana na nikajiuliza, huyu ni yeye au nimemfananisha? Lakini baadaye nikajua ni wewe tu kwa sababu nakutambua vizuri sana. Akasema Lilian akasema, wewe hebu acha utani basi. Sipendi masiara ya namna hiyo hata kidogo. Kwa hiyo tafadhali usitake kuniharibia siku asubuhi yote hii mapema. Hata sijapata kifungua kinywa. Chonde chonde usinivuruge. Aidha kama umechoka kufanya kazi na mimi, basi niambie ili nijue cha kufanya haraka sana iwezekanavyo. Alifoka Lilian akikasirika sana kusikia maneno hayo kutoka kwa dereva wake. Dereva akasema hapana, sio utani. Hata mara moja sijawahi kukutania madam. Hiki ninachokwambia ni kweli kabisa wala sio uongo, alijibu kwa kujitetea dereva huyo. Muda huo huo, mrembo Lilian akawasha televisheni yake iliyokuwa chumbani kwake. Punde si punde ikaja taarifa inayoelezea kupotea kwake, huku atakayemwona popote pale apige simu kwa namba ambazo zilikuwa zikipita chini ya tangazo lile. Kupitia taarifa hiyo akajua fika wazazi wake ndio ambao wameamua kufanya jambo hilo. Vile vile akayaamini maneno ya dereva wake. Basi Lilian alichoka, akajitupa kitandani sambamba na kushusha pumzi ndefu.
Alichukua dakika kama 6 hivi akiwaza hili na lile, lakini baadaye alizima runinga ile, akazama bafuni kuoga. Dakika chache alimaliza, akajiandaa haraka haraka kwa mavazi yake nadhifu, kisha akateremka chini kuonana na dereva wake kwa lengo la kurudi kule walipomwacha Messi. Basi alipoketi kwenye siti, dereva yule akampasia gazeti lile na yeye Lilian akamrudishia, kisha akamtaka wawahi sehemu ile husika. Alienda mbali zaidi kusema huko kuna umuhimu kuliko habari hiyo iliyopo kwenye gazeti, ambapo aliona hiyo ni habari ya uzushi tu. Unaonyesha huko sawa, na hata siku moja usidharau chombo cha habari, alisema dereva huyo. Lilian akajibu, hazina mashiko kwa upande wangu, kwa hiyo sioni umuhimu wowote wa kufuatilia udaku. Ninachotaka ni kumuwahi yule binti ili nijue mama Adriano alikuwa anaumwa nini. Nikishapata jibu nitachekecha akili yangu ili nibaini kama hawa watu ni wawili tofauti au ni mtu mmoja. Andrew ni kipenzi changu, wakati yule binti Adriano ni kipenzi chake, ingawa wote ni kama mtu mmoja, alisema Lilian kwa sauti ya chini huku akidondosha chozi. Basi pindi Lilian akilia machozi pale, akisikitika sababu ya kuona habari zikisambaa kwa kasi kuhusu yeye kutafutwa huku na kuwatuhumu wazazi wake sasa kuhusika na jambo hilo. Huku upande wa pili, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Kambarage Julius Kambarage Nyerere, Mzee Faruku sasa anawasili na gari lake la kifahari. Ujio wake ni kwenda kumpokea kijana wake ambaye kwa kipindi kirefu amekuwa akiishi Afrika Kusini. Ilikuwa ni furaha sana kuonana na baba yake kwa mara nyingine tena. Mzee Faruk alimpokea kijana wake akamkumbatia kwa furaha mno, huku akimpa pole ya safari yake ya kutoka Marekani mpaka nchini Tanzania. Hata walipokuwa katika ndani ya gari waliendelea na zogo za hapa na pale, hali iliyoweza kupelekea kuzaa furaha upande wao. Huyo mtoto wake aliitwa Amos. Mzee Faruku alimsifu sana kijana wake kwa kuweza kukubali wito na ombi lake, kwani hakutegemea kabisa kama Amos angekubali kurudi kuoa nyumbani. Hakika alimsifu mno na akamwambia ni binti mzuri ambaye anakidhi vigezo vyote vya kuitwa mke. Vile vile alimweleza namna ambavyo ndoa yao itakavyokuwa. Akamhakikishia itavunja rekodi ya ndoa mbalimbali ambazo zimewahi kufungwa. Ndoa yao itaacha taharuki kubwa kwa yoyote ambaye atahudhuria siku hiyo. Basi Amos alifurahi mno. Wakati wote huo uso wake ukaona tabasamu murwa. Lakini pia alikuwa na shauku ya kutaka kukutana na marafiki zake aliowaacha miaka kadhaa iliyopita. Hivyo aliapa moyoni kufika maskani kwenda kuwaona. Ila wakati anafikiria jambo hilo, baba yake ambaye na yeye alikuwa amenyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, hatimaye alifungua kinywa chake akamwambia kuwa hataki kumuona akijichanganya na vijana wa jiji hilo. Mzee Faruku akaenda mbali zaidi kumtaka Amos atulie nyumbani tu mpaka pale taratibu za kwenda kuoa zitakapokuwa zimekamilika. Atamchukua mkewe na kisha kurudi naye Afrika Kusini kuendelea na maisha yao. Amos akashtushwa na uamuzi huo ambao mzee wake amemwamulia. Akauliza, kwa nini umeamua kufanya hivyo? Baba yake akasema, kwa sababu sitaki tena uungane na vikundi vya ovyo vinavyoweza kukuharibu mkakati wetu, alijibu mzee Faruku kwa msisitizo. Amos akaguna. Akatabasamu tena halafu akasema, mimi kwa sasa najitambua mzee wangu, wala huna haja ya kunilinda kiasi hiki. Sio kwamba nimekuwa mtoto wa kike labda naweza nikarubuniwa nikatiwa mimba. Hapana, mimi ni mtoto wa kiume na ninazo akili zangu timamu. Kwa hiyo kuniwekea mipaka kiasi hicho ni kama vile unakosea hivi. Samahani kwa maneno yangu lakini. Amos, baba yake sasa akaanza kusema, kumbuka ulikuwa teja. Baba yako nimetumia pesa nyingi sana kukutibia. Na hao unaowaita marafiki sijui washikaji zako ndio chanzo cha wewe kuwa mwathirika wa madawa haya ya kulevya. Kwa hiyo dhumuni kubwa la mimi kukuwekea mipaka ni kutaka kukulinda, Amos. Basi Amos hakutia neno lingine, kwani baba yake tayari alikuwa ameonekana kubadilika, jambo ambalo maneno hayo aliyoyaongea kwa hasira sana. Lakini licha ya kunyamaza kimya, moyoni mwake alikuwa na dhamira aliyoiamua na serikali ya kichwa chake kuwa lazima ataenda kuwasalimia wenzake ambao wanaita wana.
Na pia kupiga nao zogo mbili tatu, kwa kuwa muda mrefu sana hajawahi kuwaona. Kwa hiyo kitendo cha mzee wake kumzuia abadan hakuridhika kabisa. Hata hivyo kimya kiliendelea kutanda. Amos alijawa na hasira vile vile, na baba yake naye akawa na jazba moyoni mwake. Mpaka wanafika nyumbani hakuna aliyesema na mwenzie. Ni kitendo ambacho mkewe Faruku, yaani mama Amos, kiliweza kumshangaza, hasa hasa kiliweza kumshangaza kijana wake, kwa nini amefurahi hasira badala ya kufurahi kuwaona wazima. Basi wakati anashangazwa na jambo hilo, huku upande wa pili Lilian anawasili kwenye jengo lile ambalo alihifadhiwa Messi. Lakini ghafla wanakuta jengo hilo limewekwa chini ya ulinzi na usalama. Ikabidi asitishe kuteremka kwenye gari, badala yake akamwamrisha dereva wake, akamtaka waondoke haraka sana eneo hilo kabla halijatokea jambo tata kwa upande wao. Na yeye alifanya hivyo. Walipohakikisha wamefika eneo salama, ndipo Lilian alipomtafuta Inspekta Kapili akitaka kujua kama yeye naye yupo katika operesheni hiyo ya polisi, aidha anayo taarifa labda ya jambo hilo ambalo limetokea pale, kwamba ile nyumba imezungushiwa ulinzi. Lakini simu ya Inspekta Kapili iliita bila kupokelewa. Hakukata tamaa, akarudia tena kupiga. Safari hii ilipokelewa, ila alisikia sauti ya mtu mwingine tofauti na sauti ya mzee ya yule Inspekta Kapili. Akasema, namtaka mwenye simu hii, alisema Lilian kwa jazba. Mtu huyo aliyepokea simu na yeye akamjibu, amefariki, mimi ni mdogo wake, sema nikusaidie nini? Nini? Alitaharuki Lilian. Hebu ngoja kwanza, usikate simu tafadhali. Sijakuelewa. Unamaanisha kabisa Inspekta Kapili amekufa? Ah, ndiyo maana yake. Isitoshe amekufa kifo cha kikatili sana, alijibu mtu huyo aliyejitambulisha kuwa mdogo wake wa Inspekta Kapili. Kisha kumjibu hivyo akakata simu huku akimwacha katika hali ya taharuki Lilian. Basi dereva wake akamuuliza, vipi, kuna tatizo? Lakini kutokana na kiwewe alichokuwa nacho Lilian akashindwa kumjibu papo kwa papo, isipokuwa alinyamaza kimya, akawa mpole kwa dakika 5 huku akiwa amejiinamia, kisha mwishowe akajibu jibu ambalo lilitoa kwa sauti ya unyonge kabisa. Akasema, Inspekta Kapili amekufa bwana, tena kwamba amekufa kwa kifo cha kikatili. Ati nini? Kwa namna moja ama nyingine lazima huyu atakuwa moko. Kama kweli inspekta amekufa kifo cha kikatili, basi tegemea amekatwa ulimi au kutobolewa macho, aling'aka dereva wake Lilian huku kijasho kikimbubujika. Ina maana mpaka hapo haujapata picha kamili tu? Aliuliza. Lilian akamtazama alafu akajibu, picha? Picha gani? Mbona sikuelewi? Mpaka hapo tayari Moko ameshajua nini kinachoendelea. Tarajia lingine linaweza kutokea kati yangu au ya kwako wewe. Yoyote yule anaweza kufa, hasa katika nani, kwa sababu ya huu ushenzi ambao umetendeka kwa huyu binti ambaye yeye ndio mpenzi wake, alisema dereva huyo. Unazungumzia nini wewe? Au wewe na wewe lengo lenu ni moja? Sema, siwezi kukulazimisha kufanya kazi mimi na wewe wakati moyo wako hauna amani na ninachokifanya. Nitakupa pesa zako zote na pia sitaweza kufanya kazi na wewe. Unawezaje kusema yule binti ni mpenzi wake wakati tayari unajua fika nina mpenzi wangu anayefanana naye, tena yuko ndani ya jiji hili? Kwa hiyo hiki ninachokifanya ni kitu cha kipuuzi, si ndio manake? Yaani nafanya kitu ambacho wewe unakijua isipokuwa upo na mimi kimaslahi tu. Lilian aliongea kwa hasira. Maneno ya dereva wake alimkera, lakini manunguniko yake abadan hayakuweza kubadili dhamira ya jamaa huyo, kwani baada ya kusikia Inspekta Kapili, askari ambaye alikuwa bega kwa bega na binti huyo amefariki, alijua fika Moko ndiye aliyefanya huo nyama. Kwa hiyo ili kuepukana mbali na mauti, akawa radhi kuacha kazi kwa na mwanadada huyo hata kwa muda huo huo. Akasema, mimi nipo tayari katika hili, siwezi kuendelea kufanya kazi na wewe, ni hatari kwa maisha yangu, alijibu dereva huyo. Basi Lilian akamwomba amrudishe hotelini ambapo huko atampa pesa zake zote anazomdai, kisha kila mmoja ajue 50 zake. Kwa mbwembwe sasa na utashi wa hali ya juu, alikunja kona, akarudi nyuma, kisha akanyoosha safari ya kurudi hoteli ile aliyofikia tangu awasili jijini Dar es Salaam akitokea Mbeya ikawa imeanza. Wawili hao walinyamaza kimya, hakuna aliyemwongelesha mwenzie. Lilian alikuwa na hasira iliyomfanya asimsemeshe dereva huyo. Wakati huo huo, jamaa naye alihofia kumsemesha, huenda akapewa majibu mabaya, hivyo basi akakaa kimya.
Basi kimya kikawa kimetawala, safari ikaendelea. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ili tuweze kujua nini kilijiri. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.